Video sawa ya msanii wa Singeli Chipkizi Chado, sawa eh? Naona umeifanya wewe na ni video kali, lakini kwa story za chini ambazo nimezipata sawa bwana eh? Ile video siku ya kwanza ambayo mnashuti Meja Kunta alisumbua kwamba kutokea location na mkabidi mrudie. Kwako wewe ukiwa sasa hivi tayari kuna watu na sawa kuna wadogo na kuangalia pembeni, yani tayari una ukubwa wako, alafu msanii kama yule kutotokea katika project fulani kuleta mavimbo kama hayo, kwako wewe ilikukata vipi na ulipitia changamoto ipi yani kwa kitu kama hicho kikitokea kwa msanii kama yule yani underground Chado?
Kusema kweli kwangu mimi hakikuwa kigeni tena. Tushakutana na hizi mambo, naelewa vizuri.
Yeah.
Lakini kwa Chado of course ilimkata sana kwa sababu Chado alilia location. Da, bro, hapa hapo tukapokea simu.
Okay.
Da, bro, imekuwaje bro? Unaelewa vizuri. Mimi nilijisikia vibaya kwa sababu Chado ni mdogo wangu.
Sasa.
Mdogo wangu hata kabla hajaanza kufanya mziki tulikuwa tuna mtaa mmoja nafikiri.
Yeah.
Kwa hiyo nilijisikia vibaya sana. Nilijisikia vibaya na of course niliongea na Meja. Nikamwambia kwamba Meja bana, unajua this is not good. Ukizingatia huyu ni mshikaji wako, mnajuana vizuri na uliahidi kumsaidia, kwa hiyo usiishie njiani.
Najuana.
Kama uliamua kumsaidia, you just do it mzee, usimkatishe tamaa namna hii. Umeona bana eh? Lakini mwenyewe akaniambia kutokana na makubaliano ambayo waliingia yeye na Chado, unajua hayo ni makubaliano ambayo mimi sijui binafsi kabisa, unaelewa.
Binafsi.
Kwa hiyo pia nilielewa upande wa Meja na Meja alinielezea vya kwake. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni sawa. Kwangu ilikuwa sawa.
Lakini naona nilivyoicheck ile video naona kama iko sehemu moja tu, yani short tu zimebadilika. Je, kwamba alikuwa akaweka time yake kwamba mpaka safari ndio nimemaliza shoot yangu, au nataka nishoot hapa tu niondoke na nguo moja, au ilikuwaje wewe ndio ulipanga plan ile kwamba shoot tu eneo lile? Yaani pale pale tu sehemu moja alipokuwa kaa.
Ile tulifanya sehemu moja kwa sababu ya kutokana na bajeti.
Bajeti, okay.
Bajeti ilitulazimu sisi tufanye sehemu moja, lakini pia Meja siku ile alikuwa na show sehemu.
Okay.
Alafu tulichelewa kumaliza, kwa hiyo ilibidi aende kufanya sehemu nyingine, kwa sababu hata mimi nilitaka kusaidia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kama nilivyokwisha kuongea ni mdogo wangu.
Ndio. Ndio Mdogo wako ya.
Kwa hiyo nilitamani kumsaidia tena apate na seti nyingine, lakini kutokana na yeye kwamba alikuwa na show na tayari alikuwa ameshakula hela ya mtu, kwa hiyo ilibidi tufanye pale, na of course ilikuwa nzuri. Hata hiyo moja yenyewe ilikuwa inatosha kwa sababu aliimba kidogo sana.
Kidogo ya.
Chado ndo aliimba sehemu kubwa kwenye ile nyimbo, kwa hiyo na pia Chado ilikuwa ni video ambayo ilitakiwa imsogeze, kwa hiyo ilibidi Chado aonekane mara nyingi sana kuliko hata msanii aliyemshirikisha, unaelewa?
Nyingi. Kweli ya kweli.
Yeah, kwa hiyo ndo hivyo ilivyokuwa.